Hello children, how are you? Kwa jina naitwa Teacher Khamisuu kutoka Juba Islamic, mwalimu wa Kiswahili darasa la kwanza. Tumeamua kutoa programu zetu katika mitandao kwa sababu tuna janga kubwa katika nchi yetu ambalo kila mmoja analijua ni kama corona. Kwa hiyo namuomba mzazi ama mlezi tumsaidie mtoto wetu kupitia katika kipindi chetu hichi ili kuendeleza mtoto asikae bure bure tu nyumbani. Leo katika somo letu la Kiswahili, watoto wangu wazuri, tutaendelea na mada yetu inaitwa fasihi simulizi. Katika fasihi simulizi zimegawika katika sehemu tatu. Tumeelewana watoto wangu wazuri eh? Sehemu tatu, ya kwanza ni vitendawili, ya pili ni nyimbo, ya tatu ni hadithi fupi fupi. Kwa kuangalia leo tutaangalia na mada tunayosema vitendawili. Vitendawili ni mafumbo yanayohitaji mfumbuzi. Vitendawili ni mafumbo yanahitaji ufumbuzi. Mama mzazi, mlezi, naomba umsaidie mtoto wako nyumbani. Lengo la kitendawili ni kuburudisha jamii. Lengo la kitendawili ni kuburudisha jamii. Kinapotolewa kitendawili, huenda wanatakiwa wawepo watu wawili. Yaani wakati natoa mimi kitendawili, awepo na mwenzangu. Mimi natakiwa nitoe kitendawili na mwenzangu anatakiwa nini ategue. Kwa mfano mimi nasema kitendawili, yule mwenzangu anatakiwa vipi? Aseme tega. Shanifahamu eh? Na nitakapotoa kitendawili changu, yule mwenzangu atakaposhindwa inabidi yule anipe mimi mji, baadaye nimpe majawabu yake. Mfano wa vitendawili hivyo ni akienda kwa mjomba harudi tena. Akienda kwa mjomba harudi tena. Maana yake nini hapo? Maana yake ni nini? Jani. Maana yake ni nini? Jani. Kitendawili changu chengine ni nyumba yangu ndogo ina wapangaji wengi. Nyumba yangu ndogo ina wapangaji wengi. Ni kitu gani hicho? Mpenzi mwanafunzi wangu, ukisikia hivyo basi ujue ni hichi kibiriti. Chengine kitendawili, nyumba yangu haina mlango. Nyumba yangu haina mlango. Kitu gani hicho? Watoto wangu wazuri, nani anaweza kanijibu? Mjibu mama swali hilo nyumbani. Kwa hiyo ukisikia hivyo maana yake ni nini? Yai. Sawa eh? Na kitendawili changu cha mwisho ni mzungu katoka Ulaya na mkono kiunoni. Mzungu katoka Ulaya na mkono kiunoni. Maanake ukisikia hivyo ni kikombe. Tumeelewana watoto wangu wazuri eh? Na nina imani kuna vitendawili vingine mwanafunzi unavijua. Kwa hiyo mpe mama ama baba ama ndugu yako, mfanye kama mchezo wa kupeana vitendawili. Wewe unatega kitendawili na mwenzio anategua. Ndugu mzazi, na kuomba umsaidie mtoto katika swala hili hapa zima. Asanteni.
I is for Allah, nothing but Allah. Ba is the beginning of Bismillah. Ta is for taqwa, be wearing of Allah. And tha is for thawab, a